BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mtazamaji, kando ya Zanzibar International Marathon tunapata nafasi katika upepo wa bahari huu wa Forodhani hapa Park, basi ya kuzungumza na wadau wa utalii wengine ambao na wao wana mambo ambayo yanafanana na haya ambayo yamefanyika leo hapa.
Kwa jina naitwa Diana Taylor na ninatokea Serengeti Safari Marathon. Hii marathon inakuaga Serengeti National Park na huu utakuwa ni mwaka wa 6 tunafanya, na huwa ni wiki ya pili ya Novemba kila mwaka. Mwaka huu tunafanya Novemba 11. Dhumuni ni kutunza mali asili na pia tumefanya vizuri kufanya hii kumhenzi yule Simba Bob Junior, maana alitusaidia sana kuongeza utalii kwa bara la Tanzania. Kwa hiyo pia ni marathon ambayo inatusaidia kuwajua wadau wenzetu ambao wako kanda ya Ziwa na kuwasaidia wale wafanyabiashara wote, matour operators wakutane, wajuane, na wale ambao wanatusaidia kuhifadhi yale mazingira ya Serengeti National Park kuwapa support.
Chochote ambacho labda umejifunza leo kutokana na hili Zanzibar International Marathon la Zanzibar ambalo pia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameshiriki.
Nilichojifunza leo ni kupata ile muda wa kukutana na wadau wenzetu ambao wako huku visiwani kama Zanzibar, Pemba, na wanafanya matukio ambayo yako kama yani yako nisemeje sawa, na sisi tunalo jambo tunalolifanya ili tuweze kusaidia kukuza utalii kwenye bara Tanzania na huku visiwani.
Serengeti Marathon inafanyika lini na ungependa kusemaje sasa kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla?
Hii marathon mwaka huu ni Novemba 11. Nachopenda ni kualika na tushiriki wote pamoja, to support one another niseme.
Bwana Mohamed, nawe ni mdau wa marathon, lakini pia unalo tamasha lako ambalo litakuza utalii na ni utalii wa michezo, moja katika vitu ambavyo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amekuwa akilipigania hili. Ungependa kusemaje kuhusiana na tamasha lako kwanza?
Zanzibar iko tayari kwa sasa kwa michezo na katika utalii wa michezo, na tumeshuhudia ambayo tumelishuhudia leo wenzetu wamelifanya. Hili ni jambo kubwa na tunataka tuwape pongezi. Lakini ukiacha hili jambo, nikija kwangu, tamasha hili kwa kweli ni la aina yake, sababu linaenda kuleta michezo ya kila aina ikiwemo mashindano ya baskeli ya kimataifa, ambapo tunataka tukuze baskeli kama tulivyoona leo Tour de France, ama tunaona nchi tu jirani ambayo ndogo kabisa Rwanda, ambayo wanao Tour de Rwanda, imekuwa tayari inachukua nafasi kubwa sana kukuza mchezo wa baskeli. Kwa nini si tushindwe? Kwa hiyo hakuna sababu yoyote, na kuwa sasa hivi tamasha hili limezinduliwa rasmi tarehe 20 mwezi huu na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Lakini vile vile ninataka tu kukuambia kuwa tukio lenyewe litafanyika Februari, inamaanisha litafanyika mwezi wa pili mwakani. Tutakuwa na mashindano ya baskeli ya kimataifa, tutakuwa tuna kitu tunakiita Kendwa Blue Marathon, tutakuwa na tennis competition, tutakuwa na beach soccer. Lakini ushauri kutoka kwa wenzetu wa Serengeti Safari Marathon wamependekeza vile vile tuweke na volleyball. Kwa hiyo ndo maana ya ushirikiano ama kukutana wadau, kuna vitu ambavyo unaweza kuvipata kutoka kwa mdau. Kwa ufupi, sisi tuko tayari, tunataka Tanzania na Zanzibar iwe tayari kwa mashindano haya, kwa sababu yanaenda kuleta mataifa mengi mno, mataifa ambayo ni jirani, lakini tutaenda mpaka upande wa Ulaya. Kuna nchi za Ulaya zitashiriki mpaka bara la Amerika wote watashiriki katika ya mashindano.
Mipango iko vipi mpaka sasa kuwapata hao washiriki ambao watashiriki katika tamasha hilo?
Ni kweli, sababu hata taasisi husika ambazo tumeshirikiana nazo kama Kamisheni ya Utalii ama idara ya michezo, wao nao ilikuwa ni hamu yao, shauku kujua hao washiriki watapatikana vipi. Lakini hivi ninavyokuambia hivi sasa tukiongea, kuna timu iko Ufaransa inafanya usajili kwa upande wa Ufaransa, kuna timu iko Uingereza wanafanya usajili, kuna timu iko Kenya wanafanya usajili, kuna timu iko Kongo wanafanya usajili, alikadhalika na South Africa. Kwa maana ni wasiwasi wangu mimi ni washiriki wa ndani na sio wa nje. Kwa hiyo washiriki wa nje tayari wapo tayari, na wengine washapelekewa barua za mialiko na fomu tayari washaanza taratibu zao. Sasa kubwa ni kuwafikia washiriki wa ndani, kuangalia vipi watashiriki katika hili jambo, ili sababu unapofanya jambo na unalifanya nyumbani lazima wenyeji washiriki. Kwa hiyo sisi kazi kubwa ni kuwashirikisha wenyeji, lakini kwa upande wa kimataifa hatuna wasiwasi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.